Tume ya Utumishi ya Idara Maalum za SMZ imetakiwa kutumia sheria ili kuhakikisha nidhamu, uwajibikaji na upatikanaji wa haki kwa watumishi inapatikana. Amesema hayo Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ Masudi Ali Mohamed alipokuwa akizungumza na watumishi wa idara hiyo ofisini kwake Vuga mjini Zanzibar.
Tunazo changamoto za upandishwaji wa vyeo. Tunazo changamoto za askari kulalamikia mikato ambayo wanaiona si rafiki. Tunazo changamoto za kukosekana kwa nidhamu wakati mwingine ndani ya idara zetu maalum. Lazima tume, kwa sababu ina sheria iliyopo, ambayo ukitoa sheria namba 2 ya utumishi wa umma ya mwaka 2011, tunayo sheria kabisa inayoitwa sheria ya Tume ya Utumishi ya Idara Maalum, na imetambua uwepo wa tume hii. Kwa lazima tutumie sheria hiyo ya Tume ya Utumishi ya Idara Maalum za SMZ pamoja na sheria namba 2 kuhakikisha nidhamu, uwajibikaji na upatikanaji wa haki kwa ajili ya wapiganaji wetu unaenda vizuri, tofauti na ilivyokuwa jana na juzi na hata pengine leo. Kwa imani kubwa iliyokuwepo kwenu, naelewa mtakuwa na kazi kubwa. Naelewa na serikali inaelewa kwamba hamwezi kuyafanya hayo over one night, kwa maana ya usiku mmoja. Lakini tukijipanga vizuri, naamini tunaweza tukafanya mabadiliko makubwa ndani ya idara maalum. Naamini changamoto zilizokuwemo aidha zitaondoka zote au zitapungua kwa kiwango kikubwa. Niwatake sana mkalifanye hilo kwa mashirikiano, mkalifanye hilo bila woga, mkalifanye hilo kama nilivyoeleza awali, bila kusukumwa sukumwa ama kupewa maelekezo.
Aidha, waziri amesema kuwa idara ina kazi kubwa, hivyo anaamini kutokana na watendaji waliopo wataziondosha changamoto zilizopo kwa kuweza kuwasikiliza watendaji na kuyafanyia kazi.
Kama napokea vitu au napokea malalamiko au napokea mawazo, 99% ni changamoto zilizokuwemo ndani ya idara maalum za SMZ. Hakuna haja ya kuwaficha. Matarajio yangu, uwepo wa tume hii, moja, utanipunguzia mimi kama waziri mwenye dhamana, lakini mbili, utatoa taswira njema katika idara hizi maalum. Tukayamalizeni malalamiko yale, tukazimalizeni changamoto zile. Najua vikao vyenu pengine sijui mnapanga kama ni quarterly ama pengine baada ya miezi minne mitatu, lakini kwa hali ilivyo, mimi ningemtaka mtendaji ambaye ni katibu wa tume hata kushirikiana na wizara kwa kipindi cha kuanzia, basi hakuna ulazima lazima kwamba vikao hivyo msubiri kota hadi kota. Na wakati mwingine msiishie tu kufanya vikao ndani ya ukumbi na ndani ya vyumba. Ningependa sana muende site kwenye vikosi vyenyewe, muende kwenye idara maalum zenyewe, mkawasikilize wapiganaji wa mafunzo nini wanachoeleza, kawasikilizeni wapiganaji wa KMKM wanachoeleza, kawasikilizeni JKU, Volunteer na Zimamoto. Na baada ya kuyasikiliza, kuweni strong katika kuyatatua. Mkiona kwamba kuna ambalo waziri anahitaji kuingia kwenye kutatua, njooni. Katibu mkuu, njooni, tutakaa pamoja. Dhamira yetu ni kutaka kuyaondoa haya. Yaliyo mengi hayahitaji rasilimali fedha, yaliyo mengi yanahitaji rasilimali commitment.
Kwa upande wake, katibu wa tume hiyo Hassan Haji Haji amesema kuwa kama tume wamejipanga kutekeleza yote walioagizwa kwa kipindi kifupi ili kuhakikisha kila mtu anapata anachostahili.
Kimsingi ni kwamba maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri tumeyapokea kwa moyo mkunjufu, na tunajua kwamba hivi sasa tuko kwenye awamu ya Dr. Hussein Mwinyi hii ambayo inakwenda kwa spidi ya 4G+, naona. Kwa hiyo bila shaka maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Waziri yanaendana na spiriti hiyo. Sisi tume tumejipanga, na vile hii ni tume mpya, tumejipanga Kutekeleza yale yote na kuhakikisha kwamba tunaboresha maslahi ya watumishi wa idara maalum za SMZ, kuhakikisha kwamba malalamiko yote ya askari tunayafanyia kazi kwa muda mfupi, na kila askari tuhakikisha kwamba anapata stahiki yake kama sheria zinavyoelekeza.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTVTZ Online, hakika hii ni fahari yetu.